Usharika wa Msalato, mtaa wa Kaanani. Niwakaribishe wote ili tuweze kushare pamoja neno la Mungu, na tuna kichwa kinachosema kurudisha fahari iliyopotea maishani mwako au katika eneo unaloishi. Kurudisha fahari iliyopotea maishani mwako au katika eneo unaloishi. Na tuna somo ambalo ni kichwa cha msingi, neno letu la msingi ambalo linatuongoza ni kutoka katika kitabu cha Kolosai sura ile ya kwanza mstari ule wa 19 mpaka ule wa 22. Kitabu cha Kolosai sura ya kwanza au mlango ule wa kwanza mstari wa 19 mpaka ule wa 22. Na neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake wakamilifu, wasio na mawaa wala lawama. Amen. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao tulikuwa tulisema fahari ni nini? Fahari ni uhalisia wa kitu toka kuumbwa kwake au toka kutengenezwa kwake, au ni uhalisia wa mtu toka kuumbwa kwake au toka kutengenezwa kwake. Na huwa inaweza ikafika mahali, aidha kwa sababu yake yeye mwenyewe au kwa sababu ya watu wanaomzunguka, fahari ikaharibiwa, au eneo analoishi fahari ikaharibiwa. Kwa hiyo tukasema fahari inapoharibika, baadhi ya mambo yanakuwa hayaendi, baadhi ya vitu vinakuwa havifanyiki kwa usahihi. Kwa nini? Kwa sababu hata kwa mfano gari inapokuwa imetoka ikiwa brand, ikifika mahali ikaharibika au ikaanza kuchoka, tayari hata utendaji wake huwa ni wa kusuasua. Mara nyingi inakuwa ni ya kwenda gereji, kwenda kufanyiwa matengenezo, ya kwenda wapi, kwa mafundi kila wakati. Vivyo hivyo na fahari ya mwanadamu inapoharibika inahitaji matengenezo. Na sisi tuko mahali hapa ili kufanya matengenezo. Tuko mahali hapa ili kufanya matengenezo, ili kurudisha fahari ya mwanadamu ambayo imeharibiwa kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika ulimwengu na kwa maeneo yanayokuzunguka. Kwa hiyo tuliona ya kwamba fahari inaweza kuharibika au inaweza kuharibiwa na vitu gani? Tukasema ya kwamba mtu mwenyewe, na tulizungumza hili, lakini tukazungumza siku ya jana watu wanaokuzunguka. Lakini leo natamani tuzungumze kwa habari ya asili, mahali unakotoka na ni asili yako. Bwana asifiwe. Asili yako. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 25, Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21 na ule wa 24. Kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 21 na 25 mstari wa 21 mpaka ule wa 24. Neno la Mungu linasema, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni kwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana toka tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha wawili walikuwemo tumboni mwake. Amen. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura 11 mstari wa 30. Kuna vitu tunatengeneza hapo. Mwanzo 11 mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, ukianza ule mstari wa 27, tafadhali tujenge kitu hapo. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abrahamu, Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uri wa Wakaldayo. Uri wa Wakaldayo. Abrahamu na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mkewe Abrahamu aliitwa Sara, na jina la mke wa Nahori aliitwa Milka binti Harani, ambaye alikuwa baba wa Milka na Isaka. Na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Tera akamtoa Abrahamu. Tera akamtoa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abrahamu mwanawe. Wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Naomba tuende kitabu cha Mwanzo 30 21 24, ili tukimaliza kusoma nianze kufafanua. Mwanzo 30 22 hadi 24. Kama tumefika, naomba nisome. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Akamwita jina lake Yusufu, akasema Bwana aniongeze mwana mwingine. Amen. Katika kitabu cha Mwanzo 31:30. Mwanzo 31:30, neno la Mungu linasema, basi sasa umetoka kwa sababu umetamani nyumba ya baba yako, mbona basi umeiba miungu yangu? Hilo nataka niliweke hivyo, alafu niende nikafafanue. Tunazungumza kwa habari ya asili au mahali ulikotoka au mahali ulikozaliwa. Mara nyingi kila kabila au kila lugha wana asili yao, na nimejaribu kutoa haya ni kuonyesha kwamba asili ya hawa watu walipokuwa wanatoka. Kwanza kuna Sara, kuna Rebeka, kuna Raheli. Hawa wote wametoka kwenye boma hili moja, na mlezi wa hiyo boma alikuwa anaitwa Tera. Ndio alikuwa kwenye hiyo boma, alikuwa anaitwa Tera, na alikuwa na miungu. Na kwa kuwa alikuwa na miungu, ile miungu ilikuwa na nguvu juu ya mabinti waliozaliwa pale. Lakini pia kila walipokuwa wanazaliwa walikuwa na yaya wao waliowalea. Kwa mfano, ukiendelea kusoma, ukipita huko ukapitia hizo chapter zote ambazo nimekupitisha mpaka ukafika 35, utaona ya kwamba aliyemlea Rebeka alikuwa anaitwa Debora, na aliyemlea Raheli na Lea ambao walikuwa wake za Yakobo alikuwa mtu huyo huyo aliyeitwa Debora. Lakini utaona ya kwamba alikuwa stadi katika kuwalea kwa desturi na mila za miungu ya kwao. Kwa hiyo utaona ya kwamba Sara alikuwa tasa. Isaka alipokuja kuoa, alienda kuoa kwenye boma lile lile, akaenda kuoa dada yake na Labani ambaye alikuwa anaitwa Rebeka. Alipoenda pale, Rebeka alikaa miaka zaidi ya 20 hakuzaa. Biblia inasema alikuwa tasa. Kwa nini? Kwa sababu wakati Yakobo anamuoa alikuwa na miaka 40. Alikuja kupata uzao akiwa na miaka 60. Maana yake ni miaka 20 ilipita akiwa anasubiri. Lakini sio hivyo tu, Yakobo naye alipokuja kuoa, alikuja kumuoa Raheli. Raheli naye ilimchukua miaka kadhaa bila kuzaa.
Biblia inasema alikuwa tasa mpaka Yakobo akamwombea akazaa. Kwa hiyo utaona ya kwamba asili ya ile eneo kulikuwa na desturi ya kutoa watu ambao ni tasa. Sasa angalia, hao watu walikuwa wanataabika, hao watu walikuwa wanateseka. Maana yake kwa namna moja asili ya kwao ndio iliyoharibu fahari yao, ndio iliyoharibu kizazi chao, ndio iliyoharibu matumbo yao. Kwa nini? Kwa sababu ile miungu ilikuwa na nguvu. Leo tukienda labda kwa kabila la kwenu, unapozaliwa huwa wanafanya nini? Mfano, tuna watu ambao tukizaliwa ghafla utashangaa kuna watu wanagombea kitovu. Kwa nini wagombea kitovu chako na nywele zako? Siku moja nakumbuka nikiwa mahali fulani nilikuwa nafanya huduma Iringa, nikakutana na binti mmoja. Sasa naona kuna vita ya kitovu, nikauliza kitovu chako iko wapi? Akaniambia ngoja nikamuulize mama. Alipoenda kumuuliza mama yake, anasema bibi mzaa baba alikuja akawa na kidai kwa nguvu, tena na ugomvi mkubwa, na baba akasema apewe. Kwa hiyo akapewa. Kwa hiyo toka wakati huo huyu binti anakuwa katika hali ya mateso, alikuwa kwenye hali ya mateso, yuko kwenye kifungo. Na yeye alipokichukua alikipeleka kwenye mti mmoja unaitwa pindigesi. Wale watu wa Iringa mnafahamu pindigesi, sijui ni matunda fulani hivi. Sasa na yeye akaenda akakiweka pale, akaenda akatamka aliyotamka. Okay, ukienda kwetu sisi Wachaga, wale Wachaga kama mpo, Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunapozaliwa au wanapozaliwa, kitovu kinachukuliwa, kinaenda pamoja na nywele zinapelekwa kwenye mgomba. Wanachagua mgomba mmoja na hawatawekwa kwenye mgomba mmoja wote. Kila mtoto anachaguliwa mgomba wake. Kwa nini anachaguliwa mgomba wake? Imagine kana kwamba ule mgomba umekufa, nini kinachofuata katikati ya maisha yako? Sijajua kwa habari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maanake kila kabila lina kwao, lina vya kwao. Lakini kuna watu wengine wana tabia ya kwamba wanavichukua, wanaenda kuweka makaburini kwa watu waliotangulia, wanaenda kuvizika pale. Maanake hiyo ndio asili ya kwao. Hao watu walilelewa katikati ya miungu. Biblia inasema walikuwa na miungu. Na nani aliyekuja kufichua pia hili jambo? Wakati Mungu anamwambia Ibrahimu toka kwenye hiyo asili, maana yake tayari aliona kuna roho ya miungu, na ili apate kumbariki, hawezi kumbariki akiwa chini ya hii miungu. Alimwambia Ibrahimu toka. Lakini sio tu hivyo, tunaona ya kwamba Yakobo baada ya kumtumikia mjomba wake Labani, akatumika miaka ya kwanza, alikuwa anamtumikia nani? Raheli. Alipokuwa akimtumikia Raheli, akaozeshwa kwa siri, kwa hila, akaozeshwa Lea. Lakini baadaye akasema lengo langu lilikuwa ni huyu. Kwa hiyo akatumika tena. Wakati ametumika tena, akapewa yule. Lakini wakati anatumika, walikubaliana kwa habari ya mshahara atakaolipwa. Akasema wakizaliwa ng'ombe au mbuzi au kondoo wa maraka maraka watakuwa wa Yakobo. Akaona wanazaliwa wengi, wameacha kuzaliwa wale ambao walitamani yeye. Akasema okay, tubadilishe, watakaozaliwa wa milia milia. Maana yake akijua ya kwamba hawatazaliwa wa milia milia. Na Yakobo Mungu akampa ufunuo kwamba akaenda akachukua fito za mlozi, akaenda akaziweka kwenye miti, kwenye maeneo waliokuwa ananywea au kwenye majosho, wakati wanaenda kuogesha, wakati wanaenda kunywa maji. Biblia inasema walipokuwa wakienda pale, ghafla na wenyewe wanapata, wanapokea. Wakishapokea wanaenda wanazaa, wanajikuta wote wamezaa mara milia milia. Jamaa akaghadhabika. Kwa nini alighadhabika? Kwa sababu alichotegemea sicho. Baadaye watu wakamkasirikia, baba mkwe amemkasirikia na watoto wake. Wanasema huoni baba yetu nani? Yakobo amechukua mali ya baba yetu yote, sasa tutabaki na nini? Yakobo alipoona hivyo, Mungu akamtokea akamwambia Yakobo, ondoka. Wakati anaondoka, mtu ambaye aliondoka na ile miungu alikuwa Raheli. Alichukua, na aliposhtuka kule akafuatilia Labani. Alipofuatilia akamkuta Yakobo. Wakati akiwa njiani, Mungu akamsemesha akamwambia, usije ukamdhuru Yakobo kwa neno la ulimi au kwa namna yoyote, usimdhuru, nyamaza kimya. Na kweli akafanya hivyo. Akamwambia, lakini umechukua miungu yangu. Yakobo alimwambia, yeyote ambaye amechukua miungu yako na yuko katikati yetu, asiishi mbele ya ndugu zetu, asiishi mbele Maana yake nani aliyekuwa ameibeba? Aliyekuwa ameichukua ni Raheli. Na Raheli akwenda kuishi mbele ya ndugu za Yakobo. Asili, mwambie jirani yako asili. Kwa hiyo maana yake nini ninachotaka kuambia? Kadiri ambavyo mtoto anavyolelewa, inawezekana asili yake ikaharibikia pale. Anaweza kukutana na mama katili, mama korofi kupita kawaida, na kale katoto kanapokuwa mzee kanakuwa kana fyumu hivyo hivyo. Siku zote baba na mama saa zote mmefyumu, kanakuwa kwa asili ile ile. Kwa nini unakuta katoto saa zote kako kama baba, kanasema tunafanya kama baba? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, sisi mashahidi wangapi tumeenda shule? Fikiria yule mwalimu ambaye huwa ni mkorofi mkorofi sana, huwa wanafunzi huwa wanapenda kumwiga, si ndio wapendwa? Si ndio? Mpaka na sauti yake natembea kabisa. Na vitoto ndivyo vilivyo. Kwa nini? Ni asili. Hebu imagine leo tuna kizazi ambacho tunalea watoto kwa kuwaachia mabinti wa kazi. Alafu binti wa kazi leo unaye, baada ya wiki 2 au baada ya mwezi amebadilika. Kwa nini? Kwa sababu shetani na yeye amegundua ya kwamba watu ni wavivu katika kulea watoto wao na familia zao, na yeye shetani amewekeza humo humo kwa mabinti wa kazi. Leo vibinti vya kazi ni vichawi hujawahi kuona. Kwa hiyo shetani akasema yes, ngoja niwanyooshea baba. Kwa hiyo unaleta kibinti cha kazi leo kinapanda hiki kwa watoto, kesho ukija anakuja mwingine na yeye anakuja na tabia ya kwake, anapanda cha kwake. Kesho kutwa anakuja mwingine, anakuja na tabia ya kwake. Na bahati mbaya yule binti wa kazi ndio unayemlaza naye watoto. Fikiria kesho na kesho kutwa wanakuwa na kitoto na watoto wenye tabia za namna gani? Na bahati mbaya sasa hakuna chochote ambacho wanavipa vitoto vifanye, kila kitu ni binti wa kazi, kila kitu ni binti wa kazi. Sikiliza, siku moja tukiwa Iringa, sehemu moja wanaita Mtwivila, kuna binti mmoja aliolewa, dada mmoja aliolewa kabisa. Nyumbani kwao baba alikuwa mambo safi, lakini alikuwa hajui kupika, hajui kupika kabisa. Na ameenda kwa mume amekaa. Siku moja wamezoea mume analeta kuku wa kuchemsha, analeta kuku wa kukaanga. Siku moja ameleta kuku, baba naye akaenda akapita kwa wachinjaji wakachinja, akaleta. Ambia sasa namfanyaje? Sasa namfanyaje? Yeye amezoea kula, hajui kufanyaje? Hajui kufanyaje? Wale msiojua kupika, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ni kweli. Mwisho aliachika. Mama yake amekuja kanisani, nakumbuka alisema hili ni kosa langu. Hili ni kosa langu. Kwa nini? Kwa sababu sikufundisha watoto wangu kupika. Nilikuwa busy na kukazania binti wa kazi. Ni kweli wewe kazania binti wa kazi, lakini hujajua unachopanda kwa watoto wako. Leo inawezekana mtoto wako hata kufua soksi yake tu ya shule hawezi kuifua, wakati ni kitu kidogo tu, ni soksi. Sikiliza, lazima ajue kufua soksi yake, lazima ajue kufua nguo yake, lazima ajue hata kufua kaptula yake, lazima ajue namna ya kuoga na namna ya kujiandaa, na afike mahali adeki, na afike mahali aoshe vyombo. Kwa nini? Kwa sababu kesho na kesho kutwa huyu mtu anatakiwa awe na kwake. Sikiliza, hao hapa, huyu hapa huwa hatualii kijinga. Akirudi nenda ukaoshe vyombo, akirudi nenda ukadeki nguo zako hujafua zile pale Jumamosi kamata. Na mama yao ni mkali, hujawahi kuona. Kwa nini? Maana yake tunajua kesho na kesho kutwa watakuwa wanani. Na bahati mbaya sisi kwetu sisi ambao ni waombaji, mtoto wa binti wa kazi ya wakani akae. Kwa nini? Akija ukipiga kesho na kesho kutwa kwao wanapiga simu, tunaomba huyo mtu arudi. Wakishasema tu asili ya kwao, mwambie jirani yako asili ya kwao kabisa. Mimi si yani, nimejaribu kutafuta mpaka mwisho, tukaambizana na mama, hebu tuache kwanza, maana unapoteza gharama nyingi, kitu ambacho sio cha kawaida. Wao ukiwa poa poa watakuja watakaa, na watakachofanya watakuharibia, na mwisho sio tu kuharibu watoto, wanaharibu mpaka na ndoa yako. Ndivyo. Sikiliza, tuliwahi kukutana kipindi fulani pale pale Kuu. Siku hiyo binti moja, mwenye nyumba ameona kila kitu nyumbani kwake akiendi, alafu mume ameondoka Sema upigwe, aisha utapigwa. Utapigwa. Na anasema hii, hao walipokuwa wanapigana mimi nilikuwa nachukua na polisi hapo. Nasema leo wapigwe. Alafu yeye amekaa pale, yeye anajifanya kama na yeye anasikitika unavyotwangwa, kumbe yeye ndio katengeneza hiyo. Kabisa, mimi siwadanganyi. Tumeomba na yule binti. Yaani tumeomba naye. Mwisho akasema naomba nikachukue vitu nilivyopewa na bibi yangu. Alienda akachukua kamba. Alikuwa anatoka mchumba. Anasema alienda akachukua kamba. Ile kamba hizi zile za matao hizi, kuna kamba fulani kwa anatengeneza magogo za matao mengi mengi. Alikuwa nayo. Asema hii nilipokabidhiwa. Nilinyonga mjomba nani baba yangu mdogo. Na huyo baba mdogo alikuwa ni kitu. Alikuwa anategemewa na familia. Walimaliza. Yaani nakueleza ni ukweli, sio ni ushuhuda wa kweli. Bahati mbaya nilishuka nayo mimi. Na mzee mmoja anaitwa Mzee Zaidi na marehemu Kakuru. Sasa akasema nilipokabidhiwa hiyo, tuliondoa baba mdogo. Na baba mdogo alikuwa tegemezi, alikuwa anategemewa kwenye familia. Alikuwa na sahani nyeupe hizi sahani. Anasema siku nilipokabidhiwa hii sahani ndio cha kwanza alikabidhiwa. Mtoto mwenzake shuleni alikufa. Wa darasa la 6 walikufa. Kwa hiyo yeye ndio alishughulika na hiyo kesi. Ndio anakomazwa. Kwa hiyo alikuwa ni Concord, alikuwa anajua siri zote. Anasema lakini nimekuja nataka niache. Na pale alipokuwa anaishi mtaani, akasema mama fulani yeye tunashirikiana naye, na mama fulani tunashirikiana naye, na mama fulani tunashirikiana naye. Ndio wenyeji wangu hapa. Kwa hiyo nilipohamia hapa wenyeji wangu na washirika wangu ni hao. Mmoja akasema amenisingizia, naenda polisi. Wakaenda polisi kituo cha Mkungu pale. Alipofika yule binti akasema kama namsingizia niko hapa. Huyu tunafanya naye kazi. Mwenzake alikuwa komisi ya msema. Akasema hii. Sasa yeye akajifanya kwenda polisi. Ameenda polisi. Alipoona huko akasema haya mambo sisi hatuyawezi. Wakapeleka Central. Alipopeleka Central mama akakusanya na watoto wake. Watoto walipofika Central akamwambia sasa naomba kama kuna mkuu wa jeshi la polisi, nani mkuu wa polisi mkoa aje. Mimi nasema alafu naomba ulinzi. Huyu mama huwa tulikuwa tunaloga naye, mimi nimeacha, nimemwambia acha, hataki kuacha. Tulikuwa tunaloga naye, mimi nimeacha. Sasa na mimi naye nimemwambia aache. Anasema nimemsingizia. Akatae hapa mbele ya polisi. Watoto wake unajua walifanyaje? Walimuita wakamwambia mama, twende, achana na hiki kitu. Kabisa, dhahiri shahiri. Na ni kweli yule mama ametesa watu mtaani kwao. Na kituko nini? Sikiliza, kuna mama mmoja ambaye leo ni marehemu, alikuwa na mama yake. Walifight mpaka walienda mochwari. Walipoenda mochwari, walichukua maji ya maiti, yale yaliokuwa yanaogesha maiti, walichukua na kichupa, walikuwa wanapeleka wapi yale maji? Na binti aliyekuwepo, binti yule mama wa kazi aliona hiyo, akaja akamwambia mama, mbona fulani na fulani walichukua maji kwenye kichupa wakati bibi anaogeshwa pale, walipeleka wapi? Sasa hayo maji ya maiti ndio maana nakwambia sio mtu wa kula kwa watu, mwambie jirani yako usiwe unakula kwa watu, maana asifiwe. Niliwaambia toka jana, maana kuna watu wanaona kama ni utani utani. Hawa kama wamebeba hayo maji walipeleka wapi na wanaenda kufanyia nini? Na bahati mbaya mwingine ni mtu tunamfahamu na wote wanafahamu. Na nataka kusema nini? Huyu binti asili yake alilelewa kwenye asili ya uchawi, alafu ndio unamkabidhi aje akulelea watoto. Sikiliza, moja kati ya kibinti kilichokuwepo pale, ufahamu ulikuwa umeondoka. Nani alitengeneza hayo? Huyu hapa. Katoto cha kiume na kenyewe ufahamu shuleni kila siku unazidi kushuka. Yaani vitoto karibia vyote vilikuwa kama visezeta. Nani ametengeneza hii? Ni binti wa kazi aliyekuwa ndani. Baada ya kuondoa ile, ghafla ufahamu wa watoto ukaanza kupanda, watoto wakaanza kufanya vizuri. Lakini nani alikuwa ameshikilia? Binti wa kazi. Na nataka kusema habari.